Kushuka joto la mwili. Hali hii inamtokea mtu joto lake linaposhuka chini ya nyuzi 35 sentigredi. Athari zinategemea ni kiasi gani cha shambulizi na kiwango cha ushukaji wa joto la mwili. Ushukaji wa joto wa kiwango kidogo unaweza kudhibitiwa, lakini ushukaji ukiwa chini ya nyuzi 30 sentigredi mara nyingi ni hatari zaidi, ingawa hali hii haitokei mara kwa mara. Kwa ushauri, hata kama litashuka kiasi gani, mwathirika anapaswa achunguzwe na daktari. Kinachosababisha joto kushuka. Joto la mwili linaweza kuchukua siku nyingi kushuka, hasa waishio katika nyumba mbovu kwenye mazingira ya baridi. Katika mazingira haya, watoto wachanga, wasio na makazi maalum, wazee na watu wembamba wenye mavazi mepesi ni rahisi kuathirika. Visababishi vingine kwenye baridi ni pamoja na kutofanya mazoezi ya viungo, ugonjwa wa muda mrefu, uchovu na ulevi, hasa wale wanaotumia madawa ya kulevya. Hali hii pia inaweza kusababishwa kama mtu akiwa nje kwenye baridi kwa muda mrefu. Upepo wa baridi unaovuma unapoza zaidi kuliko ule uliotulia. Upepo unaozizima wenye unyevunyevu wa baridi unaongeza zaidi athari ya kushuka joto la mwili. Mfano kwa wavuvi baharini. Kifo kutokana na kuzama katika maji baridi kinaweza kusababishwa kwa kushushwa joto la mwili. Unapotumbukia kwenye maji baridi, mwili unapoa haraka mara 30 zaidi kuliko ukiwa nje. Huduma ya kwanza, majeruhi akiwa ndani. Kwa majeruhi aliyeletwa ndani kutoka nje, mbadilishe haraka mavazi yaliyolowana maji na kumvalisha mavazi makavu. Majeruhi anaweza kupasha joto mwili wake kwa kuoga maji vuguvugu, angalia yasiwe moto sana. Mlaze majeruhi kitandani na hakikisha amefunikwa na shuka nzito. Mpe kinywaji cha moto kama supu, maziwa au vitafunwa kama chokoleti ili vimsaidie kumpasha joto. Fuatilia mabadiliko ya majeruhi kama upumuaji, mapigo ya moyo na maendeleo ya joto lake. Ni muhimu kupata ushauri wa daktari kama huna uhakika na maendeleo ya hali ya majeruhi, hasa kwa wazee na watoto wachanga. Kuhudumia wazee. Mzee anaweza kushuka joto la mwili pole pole kwa siku kadhaa. Baadhi ya wazee hawapati chakula kinachowatosha au kupata joto hafifu, na wengine kuwa na maradhi sugu ambayo yanawasababishia kushindwa kutembea. Unapomhudumia mzee mwenye joto lililoshuka, uwe mwangalifu, mpashe joto pole pole, funike ikiwezekana hata blanketi mbili. Kama atapashwa haraka, damu inayozungushwa mwilini inaweza kuchepuka ghafla, isiende kwenye moyo na ubongo na kuelekea sehemu nyingine za mwili. Muite daktari kwa sababu ushukaji wake wa joto unaweza kukupoteza kwa kuonyesha dalili za kiharusi, stroke au shambulizi la moyo. Kumhudumia mtoto mchanga. Mtoto mchanga akiwa kwenye chumba cha baridi, urekebishwaji wa joto lake hupungua, hivyo joto lake linaweza kushuka. Afya ya mtoto inaweza kuonekana nzuri, lakini ukimshika ngozi yake inakuwa baridi na kulegea. Mara nyingi anakuwa mkimya na anakataa kunyonya. Mpashe joto taratibu kwa kumzinga na blanketi na kukipasha chumba joto kwa njia yoyote salama. Ukiona hivyo, unashauriwa kumwona daktari kama unahisi joto la mtoto limeshuka. Tahadhari: usimruhusu majeruhi mzee kuoga maji ya moto. Mara tu anapojisikia baridi, kujipasha moto ghafla kunaweza kusababisha damu kuchepuka ghafla kutoka kwenye moyo na ubongo na kwenda sehemu nyingine za mwili. Usimpashe kwa kutumia aina yoyote ya kipashio kama chupa ya maji ya moto au moto wa kawaida karibu yake. Vipasho hivi vinaweza pia kubadilisha mwendo wa damu haraka. Isitoshe, vinaweza kumuunguza. Asinywe kilevi chochote, kinaweza kuongeza zaidi kushuka joto. Mhudumie majeruhi kwa utulivu, kwa sababu katika tukio kubwa, tiba ya haraka na unapomwinua kunaweza kusababisha moyo kusimama. Majeruhi akiwa nje, mpeleke majeruhi kwenye kivuli mapema iwezekanavyo. Mvue nguo zilizolowana, mkinge upepo wa baridi, mvalishe nguo kavu na mfunike na nguo nzito hadi kichwani, na mlinde kwa kumlaza chini sehemu kavu. Pata msaada wa haraka kumkimbiza hospitali.
Kumsaidia majeruhi ambaye bado anafahamu, mpe kinywaji cha moto na vikiwepo vyakula vyenye virutubisho vya nguvu kama chokoleti. Msaada unapofika, majeruhi yabebwe kwenye machela au gari la kubeba wagonjwa kupelekwa hospitali.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.